Ripoti zimeelezwa wazi zikisema kwamba hakuna mpango wa kumpindua rais wa Burkina Faso Ibrahim Traore. Msemaji wa serikali ya Ivory Coast Amadou Coulibaly amepuuzilia mbali madai ya kiongozi wa kijeshi wa Burkina Faso Kapteni Ibrahim Traore kwamba maadui wa nchi yake wako Cote d'Ivoire. Akizungumza kupitia shirika la habari la BBC, Coulibaly amesema hakuna maadui wa Burkina Faso katika ardhi ya Ivory Coast. Nchi yetu inajulikana kwa ukarimu na kusema kwamba tunahifadhi maadui zao kwa sababu ya kuwakaribisha wageni ni kitu cha kushangaza. Cote d'Ivoire ni mahala ambapo Waafrika wengi wamepata kimbilio, anasema. Alibainisha kuwa wageni ni asilimia 26 ya wakazi wa Cote d'Ivoire ambayo ina takribani watu milioni 7 ikiwa ni pamoja na raia milioni 3 kutoka nchini Burkina Faso. Hatuna nia ya kuyumbisha nchi hii Burkina Faso kwa sababu sisi ndio tutaathiriwa pakubwa na msukosuko huo, aliongeza. Serikali ya kijeshi ya Burkina Faso imekuwa ikidai kwamba imetibua njama za mara kwa mara za kumpindua Kapteni Traore, huku wanaodaiwa kupanga njama hizo wakisemekana kufanya hivyo kutoka nchi jirani ya Cote d'Ivoire. Kapteni Traore alichukua mamlaka mnamo mwaka 2022 wakati nchi hiyo ilipokumbwa na ongezeko la mashambulizi ya wanamgambo wa kijihadi. Burkina Faso pamoja na mataifa mengine mawili yanayoongozwa kijeshi, Mali, Niger, wamejiondoa kwenye wanachama wa Jumuiya ya Kiuchumi ya Afrika Magharibi ECOWAS na kuunda muungano mpya wa Sahel. Wamekataa uhusiano wa mkoloni wa zamani Ufaransa na kuungana na Urusi badala yake, na kuituhumu Cote d'Ivoire kuwa na ajenda ya siri kwa maslahi ya Ufaransa. Hata hivyo, kumekuwa na taarifa ambazo zilikuwa zikieleza kwamba rais wa Burkina Faso Ibrahim Traore alitaka kupinduliwa katika miaka ya hivi karibuni katika utawala wake. Lakini zaidi ni kwamba wakati huu ni wakati ambapo kiongozi huyo wa Burkina Faso amekuwa akijinadi kwamba yupo tayari kwa mapambano wakati wote, lakini pia serikali yake ikiwa makini katika kumlinda kiongozi huyo wa Burkina Faso. Hata hivyo, mataifa magharibi yamekuwa yakieneza propaganda za ubaya dhidi ya rais wa Burkina Faso Ibrahim Traore, licha ya kwamba kuna baadhi ya mambo yamefanyika vema katika taifa hilo. Taifa hilo kwa sasa halina deni la taifa, lakini pia ni taifa ambalo kimsingi limekuwa na maendeleo fulani kutokana na namna ambavyo rais wa Burkina Faso Bwana Ibrahim Traore amekuwa akitengeneza mazingira ya nchi hiyo. Kwa sasa ni miaka mitatu tangu Kapteni Ibrahim Traore achukue madaraka, ikiwa Burkina Faso ina baadhi ya changamoto ambazo watu wa magharibi wamezielezea kama hofu na propaganda mitandaoni. Hata hivyo, aliahidi kurejesha usalama, lakini wanajihadi wanaendelea kudhibiti maeneo makubwa. Miaka mitatu tangu Ibrahim Traore achukue madaraka kupitia mapinduzi, Burkina Faso imekuwa na sura mpya katika siasa na kijamii. Wakosoaji wa utawala wake inadaiwa kwamba wamefungwa, wengine wakilazimishwa kupelekwa mstari wa mbele kupigana na wanamgambo wa Kiislamu wenye msimamo mkali. Hata hivyo, kupitia shirika la habari la DW linamweleza Ibrahim Traore mwenye kuiga mfano wa Thomas Sankara, shujaa wa mapinduzi ya Afrika aliyeuawa mwaka 1987. Traore amejitambulisha kama kiongozi wa kupinga ukoloni, akisema bayana kuwa Burkina Faso sio demokrasia. Hata hivyo, raia nchini Burkina Faso wanamwelezea Ibrahim Traore kwa njia nyingi, wengine wakisema kwamba ni kiongozi anayefaa kuwa katika taifa hilo, huku wengine wakiona ni kiongozi ambaye anawaburuza. Kamati za raia na watu wa taarifa zimetapakaa mitaani wakifuatilia mazungumzo na mienendo hiyo, hali inayofanya watu kuishi kwa hofu ya kuchunguzwa na majirani zao. Vyombo vya habari vya kimataifa vimetimuliwa nchini humo, hasa vyombo vya habari kutoka katika mataifa magharibi, kutokana na kile ambacho Traore amesema mataifa hayo yamekuwa yakitengeneza propaganda za uongo kwa ajili ya taifa hilo, huku wakimuona Ibrahim Traore kama mtu mkatili na dikteta wa taifa hilo, huku watu wengi katika bara la Afrika wakimuona ni kiongozi shujaa ambaye ameweza kufanya mabadiliko fulani katika taifa hilo. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia, lakini nikusihi usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uyajue mengi yanayojiri katika ulimwengu kupitia The World News.